Waha sisi tuna msemo wetu, mimi ni Muha, reka ngende kumuraba, reka tutigite, reka tutigite. Kwa hiyo vyovyote vile iwavyo nitasema. Yaani mtu hamjui sahaba, anamjua mchezaji, anamjua mtu wa timu hii, watu waigizaji. Astaghfirullah alazim. Na sababu ni kwamba darsa katika misikiti Qur'an haifundishwi. Walimu wa madrasa hawana muda wa kukaa, hawalipwi, hawapewi pesa, hawapewi ada. Kumsomesha mtoto Qur'ani madrasa buku buku jelo. Na watoto hao hao wanasoma katika shule tulilipa mpaka milioni 2. Hatuwezi kulipa hizo, huku tunalipa because akimsikia tu mtoto anaweza kusema good morning my daddy, how are you, are you okay today? Asema ah, mwanangu anasoma. Mabwege wote nyinyi. Lakini akimsikia mtoto anazungumza sabah alkhair ya abuya, kif halaka ya bi, ya yumma, kif halak, sema anazungumza kishekhe shekhe. Wapumbavu wakubwa. Nazungumza mimi Rusaganya. Inasikitisha, walimu wa madrasa wanaishi maisha mabaya, walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, hamtoi ada katika madrasa. Inasikitisha mno. Ninakwenda kusali salatul fajr kila siku saa 11 na dakika 10 na dakika 11, wazazi wapo barabarani wanawapeleka watoto wao na wanawasimamia mpaka gari inaondoka. Gari inaondoka, naambia bye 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 bye. Swali na kuulizeni, nani ambaye amempeleka mtoto wake kwa raha madrasa kusoma Qur'an? Hakuna, hakuna. Na kuulizeni Waislamu, nani aliyekurogeni hapo? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yanayokupateni, yanayokutokeeni, misukosuko, mitihani, ni yale yamefanywa na mikono yenu, na Mwenyezi Mungu anayasamehe mengi sana.